Ambao umeplan au umeamua tu kufanya wewe mwenyewe?
Kwenye hiyo album sijaplani bado, ila ningetamani ningefanya hata na mmoja.
Ndio.
Yes.
Kipi ambacho kimeshindikana sasa wakati umekuwa dansa kwa muda mrefu na umefanya katika baadhi ya waimbaji kadha wa kadha ambao umewataja, wengine wakubwa kabisa?
Sijawahi kumfuata mtu kwa sababu kama nilivyofanya hivi BwanaAmefanya na nyimbo nyingine pia nilitamani kwanza kufanya mimi kama mimi, kwa sababu nimedance kwenye video nyingi. Isije ikatokea kwamba yani huyu ameimba tu kwa sababu alikuwa dancer ndio maana waimbaji wamembeba beba, unajua. Kwa hiyo nilitamani sana nifanye kitu mimi kama mimi.
Okay.
Mpaka sasa, yani sasa hivi sasa ndo nimeanza sasa kuwa na utamani wa kufanya kitu na mtu. Kwa hiyo ndio maana nikasema lolote linaweza likatokea.
Okay.
Yes, nikiwa very serious naweza nikafanya collab na mwimbaji kwa sababu wengi nawamudu.
Okay. Wengi unawamudu. Tutarajie albamu hii kutoka mwaka huu?
Ndio, Mungu akipenda.
Okay. Na timu yako ya kuandaa sasa albamu yako hii, mnashirikiana vipi pamoja na producer na timu yote ambayo mnaandaa albamu yako?
Tunashirikiana vizuri, alafu pia sijafanya album yote studio moja, nimefanya sehemu tofauti tofauti zaidi ya mbili.
Okay.
Kwa hiyo tutarajie tu vitu vizuri, nyimbo nzuri zenye mafuta.
Okay. Nyimbo nzuri zenye mafuta, dakika 45 tangu ilipotimia saa 2 kamili na tumebakiza takriban dakika 15 ama 14 kutoka hivi sasa, na tupo na Jesca Gazuko, mwimbaji wa muziki wa Injili, lakini vile vile ni dansa pia wa muziki wa Injili hapa nyumbani nchini Tanzania, na ameanza tangu mwaka 2013 mpaka hivi sasa ambapo ameamua pia kuanza kuimba muziki wa Injili. Kama tulivyosikia pia kuna mambo kadha wa kadha ambayo ameyazungumza hapa, lakini tutarejea mara baada ya muda mfupi kutoka hivi sasa. Upande wa audio na video ambayo tayari ipo YouTube kwa hivi sasa, na unaweza pia ukaipata kupitia katika akaunti ya YouTube ukaandika Jesca Gazuko moja kwa moja, BwanaAmefanya, na ukatazama wimbo huo, na umekuwa published Septemba 28, 2018. Kwa hiyo una takriban siku kadhaa tu, siku chache bado wimbo wa moto moto kabisa. Kwa hiyo unaweza ukaingia hapo na ukaucheki kwa uzuri kabisa. Ni nani ambaye amekuinspire kuingia katika muziki wa Injili?
Angel Benard na Jessica Bia.
Okay, kwa nini?
Kwa sababu mimi nilikuwaga sifuatilii nyimbo za gospel, lakini kupitia albamu yao ya Niguse wakati wa Glorious Celebration wakanishawishi nikaanza sasa kufuatilia gospel, kwa sababu mimi nilikuwa na mambo yangu huko yani pembeni pembeni. Kwa sasa wao ndo wakanifanya kwamba kusema kumbe hata mimi naweza.
Ndio.
Wakati ule walikuwa wadogo wadogo na mili midogo midogo. Sasa nikawa nikiwaangalia najiona mimi yani. Kwa hiyo sasa wao ndo nikaanza kusema kwamba kumbe hata mimi naweza nikafanya kitu. Na watu wakaona na watu wakafunguliwa au wakaokoka kupitia mimi. Ndio nikaanza sasa kuchukua hatua, ndo baada ya kuwaona wao ndo nikaingia kwenye kudansi kwenye gospel mpaka sasa naimba.
Okay. Na wimbo gani hasa ambao ulikuvutia mpaka ukaanza kuwafuatilia?
E Roho.
Okay. Roho safi. Unauelezeaje sasa muziki wako wewe kama Jesca Gazuko, muziki ambao unauimba hivi sasa ni muziki wa namna gani?
Muziki ninaoimba mimi. Naimba muziki wa Injili, muziki wenye kumtukuza Mungu, muziki wenye kumsifu Mungu. Yeah.
Safi kabisa. Muziki wa kumtukuza Mwenyezi Mungu na kumsifu Mwenyezi Mungu.
Na kumsifu.
Asante sana. Jesca akizungumza hivyo kwa uzuri kabisa, bila shaka kuna mambo mengi mazuri katika maisha yako mpaka hivi sasa tunavyozungumza. Ni mtu gani ambaye ni famous umewahi kukutana naye ukamiti naye ukasema yes, nimewahi kukutana na mtu fulani ambaye nilitamani kukutana naye na ukafanikiwa kukutana naye?
Jessica BM.
Jesca BM. Okay. Na ulipokutana naye kwa mara ya kwanza kabisa, kitu gani ambacho ulimwambia? Najua leo anafanya tamasha lake.
Kwanza nilikuwa kama hivyo nilivyosema, yeye ndio alinivutia. Kwa hiyo nilikuwa natamani sana nionane naye, nimfahamu, lakini kabla sijamfahamu yeye akaanza sasa kunifahamu, akasikia kwamba mimi ni dancer, alafu sasa yeye akanitafuta kwenye video yake. Kwa hiyo nilijisikia vizuri sana Sana. Kwa mara ya kwanza nilipokutana naye nilifurahi na nikamwambia kabisa kwamba mimi ni tunda lako au ni zao lako.
Okay.
Nipo nyuma yako. Naye pia alifurahi na anatambua hilo. Yes.
Safi kabisa. Mungu ni mwema na Mungu aendelee kufanya, na bila shaka kuna mengi mazuri ambayo yatakuja pia katika muziki wa Injili.
Yes.
Umeplani pia baadaye kuja kufanya collab labda na mwimbaji wa kimataifa
Wa hapa Tanzania?
nje ya taifa letu la Tanzania?
Ndio.
Okay. Safi kabisa. Kuna mtangazaji mwenzetu kutoka hapa Times FM anasema Jesca amenibariki sana. Asante sana Mkisi kwa kuendelea kuwa pamoja nasi. Bila shaka karibu sana ndugu yangu katika Gospel Hits hapa Times FM. Sio kila siku tupo kwenye kamera, unaangalia angalia makamera yako hapo. Uje siku basi na huku kwenye gospel. Kuna neema ya kutosha kabisa.
Kweli.
Mimi kuna vitu vichache tu ambavyo pia nilikuwa nataka nifahamu kutoka kwako. Mpaka hivi sasa ni vitu gani ambavyo unapomzungumzia Jesca Gazuko huwa havipendi kabisa kuvisikia katika maisha yake?
Cha kwanza sipendi dharau. Yaani mtu akinidharau du.
Hatari. Unaweza ukamng'ata.
Sana yani. Yaani nachukia.
Okay.
Ya, pia masengenyo, unajua kunakuwaga na vitu vya hapa na pale, hasa sisi wadada. Ni vitu kama hivyo vipo. Kusemana, yani kusengenyana. Ya, huwaga nachukia sana.
Okay.
Yes.
Kwa ni vitu hivyo tu vitatu. Vitu gani ambavyo unavipenda sana katika maisha yako?
Napenda amani. Napenda kucheza.
Okay.
Napenda kula. Yeah.
Unapenda kula nini? Maana hapo kwenye kula sasa hapo.
Napenda wali na samaki.
Wali samaki.
Ndio.
Aise, mimi nikajua unapenda viazi.
Hapana.
Asante sana. Moja kati ya vitu ambavyo nilikuwa navitafuta hapa ni vicheze kutokana na mazungumzo ya Jesca alivyokuwa akizungumza juu ya kile ambacho kimemfanya mpaka leo hii aje kuwa mwimbaji wa muziki wa Injili na aje kuwa dansa wa muziki wa Injili hapa nyumbani nchini Tanzania. Ni kundi la Glorious Celebration ambapo Jesca Honore pamoja na Angel Benard walikuwepo hapo.
Angel Benard.
Kwa hiyo walifanyika baraka pia kwa namna moja ama namna nyingine, na Mungu alifanya. Kwa hiyo chap chap, wacha tusikilize Niguse, kwa sababu aliguswa na Bwana akafanya, na leo hii pia tunausikiliza wimbo huu asubuhi ya leo.
Yes.
Kabisa Niguse, na wimbo ambao ulimgusa pia Jesca Gazuko asubuhi ya leo hakisikika pia, lakini muda wetu si rafiki. Jesca, nini ambacho unawaambia mashabiki wako wa muziki wa Injili, lakini pia wale ambao bila shaka mambo ya kudansi huwezi kuacha?
Okay.
Kitu ambacho nawaambia kikubwa ni kuwaomba support yao kwa namna moja au nyingine.
Okay.
Ya, kama vile tulivyosema video ipo YouTube.
Ndio.
Nawaomba wakaitazame, wa subscribe channel yangu.
Ndio.
Alafu pia nipo tayari kwenye kufanya huduma sehemu mbalimbali. Kwa hiyo nipo tayari kwa mialiko.
Okay.
Yes. Nitatoa namba zangu za simu. Nipo tayari kwenda sehemu yoyote ili mradi kumtumikia Mungu.
Ndio. Okay.
Alafu pia nipo kwenye mitandao ya kijamii, waifuatilie mitandao hiyo, natumia kwa jina la Jesca Gazuko. Facebook natumia Jesca Gazuko. Instagram natumia Jesca Gazuko.
Safi kabisa.
Yes, ukitaka kunipigia napatikana kwa namba 0652 000 480. Narudia 0652 000 480. Inapatikana kwa calls na WhatsApp napatikana hiyo hiyo.
Okay.
Nawapenda sana.
Asante, nasi tunakupenda sana. Karibu sana Times FM. Mungu akubariki sana na jisikie nyumbani. Bila shaka pia nasi tukitaka kuimba basi itabidi tuende kwa Jesca pia tuone namna gani pia anaweza kuwa dansa wetu. Mungu akubariki sana na Jumapili njema.
Yeah. Amina, nashukuru sana. Mungu awabariki zaidi.